Mtazamaji wa Mbantu TV Media. Bwana, tumepita pita leo tuko kwenye saluni moja hivi ya wakali wa burudani. Unajua bwana, hapa mjini sio kwa Mama Kimbo tu kama ilivyokuwa inavuma. Hapa leo tuko kwenye saluni ya mama na mama. Kwanza hebu tulia kidogo. Ndio kawaida yake tushamzoea huko kwetu Mswahilini. Kwanza aisee, kuna dada mmoja hivi mkali pembeni yangu, ila nilipata fununu kwamba sijui umeolewa. Dada wewe sasa.
Ziko magazetini.
Hebu tulia kidogo. Usije ukakosa wachumba ukatulalamikia. Bwana, wala usijali, hii ni tabia za saluni ambazo mara nyingi zinatokea. Wanasema kwamba saluni mara nyingi zinaumbea sana, hata kina mama wanakuja kusuka mara nyingi ndoa za watu zinavunjika. Nilikuwa nataka kujua kutoka kwa msusi mwenyewe aseme, je, kama ni kweli kwamba saluni huwa zinaumbea au ni watu wenyewe tu ndio wanaumbea? Hebu samahani bibie, hebu tusaidie tutake kujua kwamba je, ni kweli saluni huwa kuna umbea? Hii inadhihirisha kwamba ni kweli saluni kuna umbea, kwa sababu hata msusi mwenyewe anajaribu kukimbia ukweli wa maswali kwamba je, saluni ni kweli kuna umbea bibie?
Saluni hazina umbea.
Nani sasa mwanzilisho? Kwa sababu anasema ukimwona mke wako ameenda saluni basi jua umeachika. Hebu nisaidie katika hili mama.
Atakuwa ameamua mwenyewe kuachika.
Eti dada samani, wewe ni mara yako ngapi kuja saluni?
Saluni naenda mara kibao.
Mara ngapi kwa kuja saluni?
Mimi naingia mara nyingi mno.
Unaingia mara nyingi. Eti ni kweli haya maneno yanayosemekana kwamba saluni unaongoza kwa umbea?
Sio kweli.
Sio kwa umeolewa lakini mume wako anajua kwamba umekuja saluni?
Ndio. Anajua.
Na mara zote anakupenda kuja saluni.
Eh.
Kwa hiyo watoe wasiwasi kina baba na kina kaka wale ambao mara nyingi tunaiogopa saluni kwamba ni sehemu ambayo mwanamke akiingia inasadikika kwamba bwana hakika wa kurudi hamna. Pembeni yangu kushoto kuna mama Kija. Sasa siwezi kuongea sana kwa sababu naye anadhihirisha kwamba saluni bwana ndio kama hivyo, kwamba ni ukweli kwamba saluni mara nyingi tunaichukulia kwamba ni sehemu nyumba. Leo tumepita pita tuko mtaa wa Shunu. Hii ni saluni ya pembeni ya msikiti mmoja hivi. Tuna mama mmoja bonge ambaye kazi yake bwana ni kutuwekea mambo yanakuwa safi kabisa. Hebu mama yetu tuweze kutuelekeza watu wanipataje saluni yako, kwa sababu umedhihirisha kwamba hapa hamna umbea. Sasa hebu tusaidie kujua kwamba saluni yako inapatikanaje.
Saluni yangu ukija Shunu inapatikana maeneo ya msikitini.
Mwana msikiti. Hii nywele unaisuka dada inaitwaje?
No trace.
No stress. Aisee, nimependa sana. Kuna nywele bwana inaitwa no stress. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Mbantu TV. Yaani hii nywele inaitwa no stress. Kama una stress bwana uweze kuisuka nywele hii. Hivi gharama ya nywele hii kwa kawaida kuanzia rasta mpaka ususi inagharimu shilingi ngapi?
Sisi bwana tunasaidia wanawake wenzetu. Sisi tunaanzia 15,000 kuendelea.
15,000 ni pesa ya msusi kwa bunda za rasta na kwa msusi mwenyewe.
Kuanzia bunda 4 kuendelea anazozihitaji yeye.
Asante sana. Aise, kama unavyoona bwana, saluni kuna piskari, kuna watoto Mungu amewaumba wakaumbika. Kama unavyotizama hapo macho yako yenyewe nafikiri moyo wangu sultani kwa mtu sitamani, lakini ndio kama alivyoumba Mwenyezi Mungu akaumba na akaumba akaumba tena. Dada, naomba niulize swali la kizushi. Dada, umeolewa?
Nimeolewa.
Basi bwana, naomba niishie hapo, lakini na yeye ni msusi kama unavyoona. Bwana, asante sana, tuko ni Mbantu Media, tuko pamoja mwanzo mwisho, tunaenda kukinukisha kutoka hapa pande za Shunu, mtaa Shunu. Pamoja sana kaka.